Bwana, mimi ni mwenyekiti wa mtaa huu wa Dagailoi. Mimi nafikiri kwanza kabisa nikianza na tukio lililopita, nimepigiwa simu kwamba kuna kijana ambaye kajinyonga mlimani. Basi nikaondoka na baadhi ya watu na vijana wengi tu mpaka mlimani. Kweli tukaenda tukajiridhisha, tukakuta kweli yupo kajitundika. Tukawasiliana na kituo cha polisi kupitia mtendaji wa kijiji. Basi askari wakaja wakamwangalia, wakamshusha, basi mwili ukapelekwa hospitali ya Mrara mochwari. Hali kadhalika sasa leo tena saa 12:30 napigiwa simu, bwana, pa mtaani kuna kijana kajinyonga. Basi ndo tumefika hapa, tumemshuhudia yuko hapo na tumewasiliana na kituo cha polisi ili kusubiri sasa waje, ili angalau sasa kama ni mwili uchukuliwe kwenda kituoni. Sababu ya matukio haya ya kujinyonga, hususan tukio la kwanza, ni kati ya mzazi na kijana, mama, wakiwa wanadaiana 6,000, sijui ilikuwa ni bili ya maji. Basi kijana ile hela kaiburuza kwenye pombe nini, basi hatimaye kudaiana na mama ikawa maudhi, changamoto, basi kupaka kufikia kuchukua maamuzi, kuchukua nguo zake kachoma moto, zingine akaweka kwenye mfuko, kapanda nazo mlimani, kaaga kwamba anakwenda Riroda, lakini si Riroda, kapanda kwenda mlimani, katafuta mti wake mzuri uliomstahili, akapanda akajining'iniza.
Akaacha ujumbe.
Hamna ujumbe wote aliacha. Wamefanyia kumsachi mifukoni, wakakuta kuna kamba nyingine ya reserve, labda baada ile ikishindikana achukue hii iliyoko mfukoni, shughuli yake akamilishe.
Na akanyamaza. Aliponyamaza nikajua labda ameshalala, na mimi nikawa nimepitia na usingizi, unaona. Sasa kwenye saa 9 hivi ya usiku mama yake akawa ananiamsha, unaona, Bamudi, Bamudi. Nikamwambia mbona mlango kama vile unapulizwa na upepo? Nikamwambia labda Mohamed atakuwa ametoka nje, unaona. Sasa nikawa nimemsubiri kwenye muda kama dakika 15 hivi. Sasa hiyo dakika 15 ilipoisha, nikawa mimi mwenyewe nikatoka nje. Nikaangalia mazingira ya nje hapa. Nikasubiri subiri kidogo, nikasema sasa kama ni kwenda kujisaidia, kujisaidia gani, mbona amechukua muda sana. Basi nikaingia uani kule chooni, nikamwangalia, hamna. Nikazunguka nyuma ya nyumba, hamna. Nikasema huyu ameelekea wapi? Basi mimi nikarudi zangu ndani, nikasema atapokuja satagonga, nikafunga mlango. Sasa matokeo yake ikawa hakuna hajarudi. Naona hiyo, wala sikusikia kishindo chochote cha mlango. Sasa asubuhi, kudamka asubuhi kwenye saa 12 kasoro hivi, watoto wa shule wanaenda shuleni. Sasa mimi nikawa nikasema kuliko niende kazini kwanza, hebu ngoja nitoe kwanza lishe ya ng'ombe, yani mabua. Sasa ile natafuta kamba kuangalia kwenye mparachichi huu hapo, nikaona bwana kuna kitu nyeusi imening'inia. Sasa kuwasha simu ndio nikamwona ndiye Mohamed.
Kwa jina naitwa Zawadi Ramadhani, ni balozi wa mtaa huu, balozi wa shina namba 2 Dagailoi. Hichi ni kijiji cha Dagailoi na ni kitongoji cha Dagailoi. Nawaasa vijana wetu, hata kama ana tatizo lake la siri, ajaribu kuwaeleza watu wake wa karibu ili apate msaada. Hasa huwezi kujua wewe ukikaa na matatizo yako moyoni utasaidika vipi, matokeo yake ndio wanachukua uamuzi kama huo. Nasema vijana wote washirikiane na watu wao wa karibu, haswa wazazi kama wapo, kama hata anadaiwa amweleze mama, mama ndio mnyonge zaidi, mama anadaiwa kiasi fulani na fulani, nimeshindwa kulipa, naomba msaada. Hata atasaidika. Kama mzazi hawezi kukuacha, lazima atakusaidia kwa mawazo au kifedha ile unayodaiwa. Ndio hilo wazo.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.